Nataka nizungumzie kuhusiana na makosa ambayo wewe mwanamume unainitizama lakini pia unainisikiliza, ambayo huwa unafanya hususan ule wakati wa kuvumbulana. Na makosa kama haya ndo yanakupelekea wewe unafananishwa kama kuku. Huku nje wanawake pia wanakaa kama vile ambavyo nyinyi mnakaa kwenye kijiwe mkaanza kudiskasi, basi yule mimi nilimvumbula ana maajabu. Mshaelewa, ndani pumzi kisoda, hana jipya. Sisi pia kama wanawake hukaa chini na kuwazungumza na kuwadiskasi. Basi bora hata umvumbule mwanamke alafu upige show sana, lakini iwe umempakapaka mate unabishwa hata, yani unagombwa hatari, unasemwa wewe mwenyewe hata ujijui. Shaelewa? Alafu haya makosa unayoyafanya, sasa sikiliza nikwambie, achana na haya makosa, lakini pia unajua tena leo being a Friday itakuwa pia nakupatia zile tips ili usimwage haraka. Manake huku nje unaitwa jogoo, unaitwa kuku. Kosa la kwanza ambalo mwanamume hufanya hususan wakati wa kuvumbulana, hamaki. Jamani, hivi mwanamume hamaki ya nini? Haswa basi iwe umemkamia mtoto wa kike, kila siku ukimtumia fea aje magetoni haji. Leo mwanamke kama huyu ameingia katika 50 zako, umemkamia hatari, yani mpaka ukaambia majamaa, leo Marsh Baby yuaja geto, leo yuaja geto, umemkamia. Basi mtoto wa kike pale ameingia kwenye 6 kwa 6 bedini, una tete, jasho linakukatika, nyute zinakutoka, roho ya kwenda mbio, na ni sidiria peke yake mtoto wa kike amefungua. Umeona paja jamani, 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 unahanya mihanyo, roho ya kwenda, yani tete yani mpaka vinakera kwa kweli. Yule mtoto wa kike mwenyewe lazima atashtuka, kwa sababu angalia, relax bro, tulia, chakula ni chako, unakula peke yako, mtapia mlo wa kazi gani hii? Mpaka mnasinya kwa kweli. Acheni tete wanaume, muweze kupiga show sana. Roho kukwenda mbio ya kazi gani? Na do you know, ukiwa ile na excitement, actually ukiwa over excited, hakuna vile utakavyoweza kupiga show sana. Mtoto amekuja magetoni, tulia, relax. Hata kama uko excited usimuonyeshe. Hatutaki hizo papara sisi. Mwenye pupa adiriki kula tamu bro. Oho, tulia, relax. Yaani jifanye kama yule mwanamke hata umuoni. Akifika mwambie kwanza nenda ukaoge. Umemwandalia maji ya moto, aende akaoge, kama kuna kula mule, alafu ndo mule. Sio anakuja tayari hamaki, amevaa kijimini, amevaa kitu ambacho kinaonyesha maungo mtoto wa kiume, basi jasho linakukatika. Ukimshika paja hivi ndo ume tayari umesima. Jamani, hebu tulia, relax, sawa? Haya ni makosa ambayo huwa mnafanyaga sana. Kitu chengine, kukosa control. Mwanamume unapovumbulana na mwanamke wako, hata kama ni mke wako, alafu ukakosa control, umefeli big time. Hata unavumbulana na mwanamke wako, muko kwenye 6 kwa 6 bedini, una kibamia na haujui hichi kibamia chako utakitumia vipi. Inshallah iwe umejaliwa hata na jaa la ng'ombe, hau control ya kwamba nitamweka staili hii kwa sababu nina kibamia, unaelewa? Na hata kama nina jaa la ng'ombe, nitaanza na staili hii, nibadilishe nimpeleke kwa staili hii alafu nimalize staili hii. Lakini wewe una lose control, yani hauna control kabisa, kiasi cha kwamba unamvumbula mwanamke unamuuliza unasikiaje. Kosa kubwa sana. Usiwahi kumuuliza mwanamke una hapo vipi, unasikiaje, unataka nikushike wapi, chawi nini? Tulia. The moment umerelax pale, mtoto wa kike yuko pale, anza kwenye kupiga mnyonyo, piga mnyonyo, kwenye kuramba ramba, penye kusonda sonda. Yuko kwako, unapanikishwa na nini? Sijui kama unanielewa. Mos mos, take control. Hata kama una kibamia, shekhe, kuna kibamia style, na hicho hicho kibamia chako utamkojoza wewe mwanamke zaidi ya mara mbili ukitake control. Lakini ukiwa unamuuliza, yani mara umeacha hapa, mtoto wa kike anakuonyesha mkono upeleke kwenye kipochi manyoya, wewe ndo mwanzo umetoa, umekwenda kubinya matiti hayo, unayabinya utasema ni avocado. Alafu unatarajia huyo mwanamke atoke hapo akusifu. Una feli. Tulia. Sawa eh? Kitu chengine ambacho ndio kosa kubwa sana, haraka. Mtoto wa kiume haraka ya nini? Haraka ya nini? Yaani mtoto wa kike ametoka huko amekuja, anajua kutakuwa na show show. Ndio umekuja wewe, umetoka kuoga labda, ama umetoka tu kwenye shughuli zako, umemkuta hapo kwenye kitanda, ndio basi tena unamvua chupi, unamvua sidiria, basi tena unakimbilia kipochi manyoya. Tulia, relax. Mtoto wa kike anahitaji dakika 15 mpaka 30 kutomaswa, kurambwa, kuchezewa, ndio zinaitwa foreplay. Kumbe hizo dakika 15 ama mpaka 30 zinakusaidia wewe. Kesho na kesho kutwa mtoto wa kike akitoka kwako asiseme wewe ni one minute man. Sawa eh? Kwenye mnyonyo piga mnyonyo, kwenye kutomasa tomasa taratibu. Sio unabinya machuchu hayo maziwa utasema ni maavocado, hapana. Taratibu. Haraka hiyo ni ya nini? Chakula umewekewa, kula pole pole. Unajua ukiwa na mtapia mlo hautashiba. Ehe, haraka haraka zako umekuja unataka kwenda tayari kwenye kipochi manyoya, ndio unakuwa sasa na premature ejaculation. Kwa sababu gani? Ya haraka zako. Makosa ambayo unayafanya ni kuwa na haraka mpaka unashindwa kabisa kujizuia. Dakika moja, moja na nusu umeshashusha wazungu. Kumbe kiuhalisia na inavyohitajika, mwanamume anahitajika kujizuia kwenye dakika 4 mpaka 8 ndo anamwaga wazungu wake. Sasa ni makosa hayo madogo madogo ndo yanakufanya wewe ufeli, ndo yanakufanya wewe ubugi pale kwenye 6 kwa 6 bidini. Sawa? Sasa na haya makosa ndo yanakupelekea wewe mtoto wa kiume kushusha haraka. Sasa kwa sababu leo ni Ijumaa, tunaenda wikendi, najua kabisa umeshajiandaa kumuita mtoto show rangi ya jogoo aje magetoni muvumbulane. Sasa na kama wewe utakuwa una tatizo la premature ejaculation, yani ukiona paja tu wewe wazungu hawa, ukisikia joto tu wazungu hawa, huwezi kujizuia. Acha nikupatie strategy, nikupange over the weekend, aibu isikupate. Sawa eh? Tayari ukiwa unapiga show sana alafu usikie wazungu, na hii ni tiba ambayo nakupa ama ni strategy ambayo nakupa bila kutumia dawa, bila kwenda kwa daktari, bila kufanya kitu chochote ambacho kitakuumiza. Kwa sababu ukiingiza uume Ukiingiza uume kwenye kipochi manyoya, basi hamna hamna dakika 4, cheza mpaka dakika 8 ndo ushushe. Bao ni la kwanza hilo. Lakini ikiwa wewe ni yule mwanamume ambaye ukiona paja tu wazungu hawa, jamani, tulia. Strategy ya kwanza ambayo unafaa kutumia ni ile ya start and stop. Ukiona unapiga show sana, alafu ukisikia wazungu wanakuja, acha. Fanya kama unatoa. Sawa eh? Kile kitu cha kukufanya wewe utoe, hata ukiiregesha mwanzo inabidi uanze upya, kwa sababu hisia na msisimko itakuwa umepungua. Ukiwasikia wanakuja raba, sema manake kuna wazungu wengine viherehere shekhe. Ukiwasikia wanakuja wafungie breki, toa, anza tena. Hiyo inaitwa method ya start and stop. Hautaambiwa na mtu, nakwambia mimi Marsh Baby. Start and stop itakusaidia sana, ambayo ndo itakusukuma mpaka kwenye dakika 4 mpaka kwenye dakika 8. Start and stop, strategy ya kwanza. Strategy ya pili, msikilizaji, ni ya kufinya ama kubinya kwa utaratibu kichwa cha uume, kwa sababu kichwa cha uume, msikilizaji, ndio the most sensitive part kwenye uume wa mwanamume. Sasa ukibinya ile sehemu ya kichwa, zile hisia, ile ashki ya mapenzi ambayo uko nayo, wale wazungu ambao wanataka kutoka kwa haraka unawazuia. The moment ukifinya tu kile kichwa hivi, hisia kidogo zinapungua. Sijui kama tunaelewana. Zinapungua, kisha zinapungua kwa kiasi kikubwa sana. Sawa eh? Unahakikisha kwamba unakibinya, sio kwamba ukivunje kichwa. Shika kidogo, fanya kama unakifinya fulani hivi, alafu endelea kidogo, ile itakusaidia wewe kukaa muda mrefu. Lakini pia kuna kutumia kondom. Sawa eh? Kama wewe unajua una tatizo la premature ejaculation, yani ukiona paja, ukiona nyonyo, ukiona mpalange huu hapa, ukiona mautande tayari unamwaga, vaa kondom. Kondom itakufanya zile hisia zisiwe kali kama vile ambavyo itakuwa hautumii kondom. Lakini pia jifunze kubadilisha staili, sex position badilisha. Kama mke wako anaogopa mende lakini anapenda kifo chake, mwambie akukunie nazi. Mara kuna mbuzi kagoma kwenda, sijui kama unaelewa. Kuna hanisi style, kuna kibamia style, kuna popo nyundo. Wewe uogopi. Kwa hivyo badilisha. Ukiona hii ndo inakusisimua sana, hapo hapo usilaze damu, mara umemvimbisha, mara umemrolisha, umemkunja, umemwambia shika dari mtoto wake, ili mradi yani asishtukizie kwamba ati unazuia wazungu, akuone kwamba we pia umeenda jandoni, kumbe unawazuia wazungu. Sawa eh? Lakini pia ukiona wazungu wanakuja kwa kiasi kikubwa, fanya kama unatoa akili yako kwamba ati mimi navumbulana, kwa sababu ndio unaambiwa akili, hisia uiweke pale katika kile kitendo. Lakini ili kukusaidia usimwage haraka na usimwage mapema, distract yourself kidogo. Fikiria hata kama da, nikitoka hapa lile deni langu nitalipwa kweli, ama kuna Amina Manyonyo nikitoka hapa nitaenda yani fikiria kitu chengine chochote kando na kwamba unavumbulana. Hiyo yani ukijidistract kidogo inakusaidia zile hisia kuanza tena mwanzo. Sawa eh? Lakini cha msingi kabisa jamani, Kegel exercise. Kegel exercise wanaume msidhani ni za wanawake peke yake. Kegel exercise hata wewe mwanamume unaruhusiwa kufanya na unahitajika ufanye kuimarisha misuli. Kwa sababu misuli inalegea kutokana na kupiga punyeto sana. Wanaume mnapiga punyeto, ndio maana misuli inalegea. Jambo la kwanza. La pili, wazungu wanajitokea tu ovyo ovyo, hujajipanga itoke sasa hivi, wazungu wanatoka. Na hakuna kitu cha aibu kwa mwanamume Kama wazungu kutoka ama yeye kufika kileleni kabla mwanamke wake kufika kileleni. Ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo hakikisha hizi strategy unatumia na yale makosa niliyokutajia usiyafanye kabisa. Uweze kupiga show sana. Oho.